Shukuru kwa neema aliyotupa. Hakika ni kwa kibali chake tu kuonekana mahali hapa. Wewe uliacha kitanda chako usichukulie kwamba ni kawaida, lakini fahamu ya kwamba umejinyima kwa ajili ya ufalme. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo Kristo anahitaji watu walio na nguvu za kimwili na kiroho, na Yesu atatubariki. Acha tuamini kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunaliinua jina lako, tunaliabudu, tunalisifu, maana ni jina la pekee chini ya jua, juu mbinguni, nchi kavu na hata baharini. Ni wewe Yesu pekee yako umetukuka, mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya kutupa kibali kusikia kutoka kwako. Tazama Baba, imegharimu mkono wako sisi kuwepo mahali hapa, nasi hatuchukulii kuwa ni kawaida Mfalme. Tumeweka mioyo yetu tayari kwa ajili ya kukemewa nawe, ukatukaripia, ukatuelekeze, maana wewe ndiwe mwelekezi wetu Mfalme. Karibu Yesu wakati wa neno. Wacha Baba isiwe ni mimi nanena, bali wewe ukanene ndani yangu. Vaa kinywa changu unitawale Bwana Yesu. Kata kila connection za mawazo kinyume na mapenzi yako. Kata kila connection zote za nje Mfalme, niunganishe na mbingu nipate kunena mapenzi yako. Zaidi ya yote, neno hili lisiwe lao lao tu, bali hata nami likanichonge na kunielekeza katika njia yako. Nasema ni asante kwa kuwa mwaminifu, asante kwa kuwa unatawala, e Mfalme. Wacha neno hili likauishe wanaotutazama, neno hili likauishe wanaotusikia, neno hili likauishe hata maisha yetu Mfalme, ili siwe ni bure kuacha vitanda vyetu, bali utukufu na mabadiliko yakaonekane ndani yetu. Na ni kwako Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Naweza kuchukua nafasi yenu mkaketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika Yesu ni mwema, tena ni mwaminifu. Basi usiku wa leo tunaenda kukumbushana, maana maandiko yanasema wakumbushe watu wangu kunyenyekea. Haleluya. Na katika kesha ya leo tutajifunza kunyenyekea kwa Bwana, yaani ni kukumbushana kunyenyekea kwa Kristo. Maana katika nyakati hizi shetani ameteka wateule wengi, ametutoa katika wokovu kwa mambo ya dunia, tamaa zisizoeleweka, vitu tulivyoviacha zamani ambavyo Kristo alisema ya kwamba vitu hivi sivihitaji. Sasa hivi acha Yesu atuwezeshe, maana sijui, ila ni neno tu ambalo nilihisi ndani yangu nikinong'onezewa ya kwamba Kristo anasononeka na njia zetu, jinsi tulivyokuwa tunaenenda mwanzo, na akitutazama sasa hivi tumesahau maagizo ya Bwana na amri zake na sheria zake. Tumeanza kuenenda na akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapozitegemea akili zetu wenyewe, shetani naye hucreate nafasi ya kujigeuza malaika wa nuru, ili kwamba tuone ya kwamba ni Kristo ananena, lakini kumbe sio Kristo. Ndio maana unakuta watu wengi wanatoa ndoto na kusema, nimeona ya kwamba kusuka nywele zangu za kawaida sio dhambi, ni ndoto niliota. Kweli inaweza kuwa ni ndoto, na akawa ni kweli aliona hiyo njozi, lakini kwa sababu alimpa shetani nafasi ndogo tu, ndio maana ametekwa kiasi cha kuingiwa na ile roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha tusome katika kitabu cha Yoeli, mlango wake ni wa kwanza, tutaanzia mstari wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Kitabu ni Yoeli mlango wa kwanza Mstari wa kwanza inasema, neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli.
Ndio. Yes.
Mstari wa pili.
Haleluya.
Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
Je, mambo haya yamekuweko katika siku zenu
Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu
au katika siku za baba zenu?
au katika siku za baba zenu?
Mstari wa tatu.
Yes.
Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakaambie kizazi kingine.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Mstari wa nne.
Yes.
Yaliyosazwa na tunutu
Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare.
yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Ndiyo. Yes.
Mstari wa tano. Levukeni enyi walevi, mkalie, pigeni yowe enyi nyote mnywao divai,
Levukeni enyi walevi, mkalie, pigeni yowe enyi nyote mnywao divai,
kwa sababu ya divai mpya,
kwa sababu ya divai mpya,
maana amekataliwa mbali na vinywa vyenu.
maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu.
Mstari wa sita. Maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu, tena halina hesabu.
Ndiyo, lenye nguvu tena halina hesabu.
Meno yake ni kama meno ya simba, naye ana magego ya simba mkubwa.
Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika neno hili la Yoeli, Bwana Yesu anatazama jinsi ambavyo shetani ameinuka kuwararua wateule wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi katika neno hili Kristo anarudi kutukumbusha ile ya kwamba neno linasema uwakumbushe watu wangu kunyenyekea. Ina maana ya kwamba kunafika wakati tunajisahau kwamba sisi ni wateule tuliochaguliwa na Bwana. Haleluya. Na hapa anatupa mwelekeo, anamwambia Yoeli, hebu kawaambie watoto wangu, nao watoto wangu wakawaambia watoto wao, na watoto wao wakawaambia watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Hii anawaambia kwa habari ya maandiko. Ukitazama wana wa Israeli walikuwa wakienenda katika njia ya Bwana, lakini ilifika wakati wana wa Israeli walijisahau, wakasahau matendo makuu ya Mungu na kushika njia za kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri habari za wana wa Israeli, walikuwa ni watu wa kupokea kweli ya Kristo, kisha kujisahau, kisha kujirudi, kisha kusahau. Yaani ni watu ambao hawakuwa na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Yesu anasema levukeni enyi walevi. Anamaanisha nini? Fungukeni macho sasa, mtazame mahali ambapo shetani ametunasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anasema levukeni enyi walevi. Haleluya. Maana divai mpya, yaani divai hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pigeni yowe ninyi nyote mnywao divai. Divai tunayokunywa sisi ni neno la Bwana. Tunaambiwa sote tunayekunywa divai ya Kristo ya kwamba tuamke na kufunguka macho kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii divai mpya ambayo ni utakatifu na neno la Kristo imekatiliwa.
Yesu nakakukuramba kwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema nimechoka. Tumekuwa watu wa kusikiliza miili kuliko roho zetu. Lakini siri moja niliyoigundua katika kufunguka macho ni kwamba wakati umeamua na kuchukua hatua ya kuomba, katika hali yako ya kuchoka, huwa Roho anaingilia kati, anakupa nguvu ya ajabu. Unaomba mpaka unasema mimi ndo nilikuwa nalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ina maana ya kwamba tumelegea katika roho, lakini Kristo alivyo wa upendo anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Kristo ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa upendo. Anapoturudi kwa namna hii, anatufanya tuwe karibu zaidi na yeye. Lakini je, swali ni tunaporudiwa na Bwana, na sisi tunakubali kurudiwa naye? Haleluya.
Amen.
Leo Kristo anatuambia tuamke, tulevuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani tukaitafute ile divai mpya ambayo imekataliwa na vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 7 anasema ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameambua magamba yake kabisa, ameuangusha chini, matawi yake yamefanywa kuwa meupe. Mstari wa 8, omboleza kama mwanamwali avae magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Hey, ni wangapi ambao wanasikia ule uchungu wa kupoteza mume wa ujana wake? Au mke wa ujana wako? Yaani unasikiaje huo uchungu? Hata unasikia amechukuliwa na girlfriend mwingine. Unasikia mumeo amechukuliwa na mwanamke mwingine. Huo uchungu unausikiaje? Sasa hivyo ndivyo ambavyo Kristo anataka tusikie ule uchungu wa kuacha njia ya wokovu na kufuata tamaa za mwili. Tujue kwamba yeye ni Bwana wetu nasi ni wake zake. Anasema ni kama vile mtu anavyoondokewa na mume wa ujana wake. Yaani tunavyokaa mbali na Kristo, tukae tujiweke kwamba ni mume wangu wa duniani ameniacha sasa. Ninasikia aje sasa katika hiyo hali? Ndipo Kristo anasema tujitafakari. Yeye anapokaa mbali na sisi tunasikiaje? Au tunaona ni jambo la kawaida? Na wakati Kristo anakaa mbali na wewe, ujue kufika ile hatua uliyokuwa mwanzo inakuwa ni ngumu sana. Nahitaji neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, hata mimi niko hapo hapo. Tunaambiwa tuomboleze kama mwanamwali aliyeachwa na mume wa ujana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitoe kuwa sadaka mbele za Bwana. Tujitoe kuwa wahudumu wa kweli mbele za Bwana. Maana anasema mzabibu wake umeharibiwa, tena mtini wake pia umekatwa, umeangushwa chini. Ina maana ya kwamba ndani ya hekalu au ndani ya familia kuna vitu vingi ambavyo vya Kristo vimeuliwa na tamaa za dunia au vitu ambavyo haviendani na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuta ulikuwa mtu mwombezi ambaye ukiomba Mungu anakupa ufunuo wa vitu vinavyokuja, lakini ukiangalia saa hii hauoni ufunuo wala hauna ufahamu. Jambo hili huwa tunalichukulia kuwa ni la kawaida, lakini jua kwamba unapoanza kutekwa polepole na bila kufunguka macho au kulevuka, ndipo hapo shetani anachukua nafasi ya kukuangusha chini. Huu mtini umefika mahali mpaka umekatwa, umeanguka, yaani hauna hata matumaini ya kusimama. Lakini Kusema shetani, umenikamata kwa muda mrefu, umekamata maono yangu, umekamata maisha yangu, sasa achilia na uniachie huru kwa damu ya Yesu. Unawekwa huru, tena huru kweli kweli, kwa maana ni hatua uliochukua, ni uamuzi ulioufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji neema ya Kristo ituwezeshe.
Amina.
Tusome Waibrania mlango wa 4 mstari wake ni wa 12.
Kitabu ni Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 nasema, maana neno la Mungu li hai,
Ndio. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho
Ndio. Yes. Tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho
na viungo na mafuta
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi
Tena li jepesi.
kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yes. Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunaambiwa kwamba hili neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Yaani ni jambo ambalo lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho, viungo na mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kabla moyo haujachukua hatua, ukiwa na neno la Kristo ndani yako, utajua hili ambalo moyo wangu unauanza sio sawa na mapenzi ya Mungu au ni sawa na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa tunaambiwa na tumesisitiziwa ya kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu. Hili neno linapokaa kwa wingi, nafasi ya uovu inakuwa ni chache, na hata unapokuwa umetekwa na kuanguka katika ile njia ya uovu, unakuwa mwepesi wa kufahamu ya kwamba umeanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa tunaambiwa hili neno na likae ndani yetu. Tunapojaza neno ndani yetu, hakuna vile tutakavyotekwa mpaka tufike hatua ya kuangushwa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwe tayari kutafakari neno la Mungu, tuliweke ndani yetu, wacha iwe kama wimbo ndani yako. Unapokaa unatafakari neno la Mungu, vitu vingi vinafufuka katika maisha kupitia neno. Maana anasema ameliweka neno lake juu ya jina lake. Yaani hilo neno limeheshimishwa na Kristo juu ya jina la Yesu. Na tunaambiwa hakuna jina lipitalo jina la Yesu. Ina maana ya kwamba hili neno lina nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii nguvu iliyo ndani ya neno, ili uione, ni lazima hilo neno likae ndani yako. Na hilo neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Unapompa nafasi kubwa kuliko vyote, anakaa ndani yako na anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona maybe kazi imeanza kukua ngumu, unamwambia Mungu, kwa neno lako ulisema utabariki kazi ya mikono yangu. Naye anakumbuka lile neno, anasema nalifuatilia neno langu nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kwamba maybe ndoa imekuwa ya shida, namwambia Mungu, ulisema katika Wakorintho ya kwamba ndoa na iheshimiwe, ninadai heshima katika ndoa yangu. Hili neno linakuwa ufufuo wa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona maybe ndoto ya mauti, unamwambia Mungu, ulisema hatutakufa bali tutaishi ili tutaeneze makuu yako. Kwa hiyo nakataa hilo ya mauti. Neno ni nguvu kubwa, hata shetani anaogopa mtu aliyejaa neno, kwa sababu hata Kristo alimshinda shetani kwa kupitia njia ya neno.
Neno.
Ili kwamba umshinde yule muovu ni kwa njia ya neno. Hili neno linaokoa, linatakasa, lina neema, lina nguvu. Sichukulie neno kuwa ni maandiko yaliandikwa, yana maana yake. Maandiko yanasema wakati wa Jinsi waimbaji walivyochaguliwa wakati wa Daudi, na mimi umenichagua katika karne hii. Wacha uimbaji wangu sio wa kawaida tena, bali neema yako inifunike. Ninapoimba wagonjwa wapone. Maana Daudi aliimba, Sauli akapona. Je, mimi na wewe na Daudi ni watu tofauti kweli? Bado sote ni wale wale tulioumbwa na Mungu mmoja. Lazima huduma ifanye kazi ndani yetu. Nimewapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wachafu na magonjwa yote. Unaona mgonjwa unamwacha, unasema sasa itakuwaje nikimwambia ni kwamba nataka kumwombea? Muombee na yeye aone kwamba kumbe yupo Mungu anayeweza kuliko madawa, kwamba yupo Mungu anayetosha kuliko vitu vya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba Kristo ajulikane, unaambiwa katika matendo yetu wayaone ili wamtukuze Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusikubali kutekwa na vitu vya ulimwengu visije vikatuondoa katika uwepo wa Mungu. Tukisoma mstari wa 16 hapo hapo Waebrania
Mstari wa 16 nasema, maana ni hakika.
Hapana.
16.
4:16.
4:16 inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katika yote Kristo anasema tuzidi kukikaribia hichi kiti cha neema kwa ujasiri, bila uoga, bila hofu, bila wasiwasi, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati huu ndo tunamhitaji Kristo katika wokovu, katika ndoa, katika maisha, katika kazi na mikono yetu. Tunahitaji kukaribia kiti cha neema, tupewe hiyo neema ya kutusaidia wakati huu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumkaribie Kristo, tumkaribie tena zaidi, ili kwamba neema izidi kuongezeka ndani yetu. Maana unaambiwa tunapoendelea kukaribia kile kiti cha rehema na neema tunaongezewa. Ina maana ni tuwe karibu sana na Kristo, ndipo hiyo neema iweze kuongezeka ndani yetu. Neema ya kushinda dhambi, neema ya kudumisha utakatifu, neema ya kuongezeka katika Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tulevuke, tufungue macho yetu, tufahamu njia za Kristo. Maana Daudi alikiri mbele za Bwana katika Zaburi 32, akamjulisha Bwana makosa yake. Baada ya kumjulisha, Mungu akamwambia, kuanzia sasa nitakuonesha njia, nitakuelekeza, nitakushauri. Kwa sababu Daudi alimkaribia Kristo, nasi tunapomkaribia Kristo atatuonesha njia ya kuiendea, atatushauri, atatufundisha jinsi ya kukaa katika mapenzi yake, maana kwa nguvu zetu hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tusimame kwa ajili ya kuomba. Piga Yesu makofi mazuri. Tamka tu neno, maana hii ni kesha. Hatutaki kesha yetu iwe ya kawaida au iwe ya bure. Mwambie Mungu, nipe neema ya kukaribia hicho kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, nipe neema ya kudumisha utakatifu. Nifungue macho, nilevushe katika Roho. Roho wako Mtakatifu anijae, anitawale, ili anipe neema ya kukaa katika uwepo wako. Tunahitaji neema wapendwa, sio rahisi hii safari bila neema. Sio rahisi, tunahitaji neema itufunike, itujae, itutawale. Bila Mtakatifu, wewe ni mwema na wa ajabu Mfalme. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe, maana ni jina lenye nguvu. Unastahili Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo uishie na kutawala, tunasema ni asante kwa neno lako Mfalme. Hakika ni upendo wako wa ajabu, umetukemea, umetukaribia, nasi tunajikubali Baba ya kwamba tumenenda mbali na uwepo wako. Tunasi rehema na huruma zako e Mfalme, tunasi utakaso wa damu yako Baba yangu. Wacha ukatuoshe kwa damu yako tena, ukatupe kibali tena machoni pako Kristo. Tumeenda mbali na uso wako Bwana Yesu. Unasema mkono wako si mfupi ukose kutufikia, wala sikio lako sio zito ukose kutusikia, lakini dhambi zetu zimetutenga mbali na upendo wako, dhambi zetu zimetutenga mbali na uso wako Baba. Tunashuka chini ututakase, tunanyenyekea utuoshe e Mfalme, ili neno hili likapate kibali mioyoni mwetu, maana tumetambua neno ni upanga ukatao kuwili, tena ina nguvu. Yesu Kristo, wacha neno hili likabadilishe maisha yetu, ukatupe kukukaribia zaidi na zaidi, ukatupe kutembea katika nuru yako, jinsi ulivyomwelekeza Daudi e Mfalme. Nasi tunahitaji kuelekezwa nawe, tunahitaji kuonyeshwa njia nawe, tunahitaji kushauriwa nawe. Karibu Yesu usiku wa leo, karibu Mfalme usiku wa leo, Takatifu karibu katika kesha hii, karibu Yesu, tawala mioyoni mwetu, tawala nafsi zetu e Mfalme, tawala roho zetu Bwana Yesu, tawala miili yetu Baba, tupe kujikubali na kutembea katika njia zako, ili mataifa wakujue wewe ni Mungu, wakapate kubadilika na kukufuata wewe. Tunasema ni asante kwa uaminifu wako, asante kwa kusema nasi Bwana Yesu. Wacha neno hili likawe pando jema, likapandike katika mchanga ulio mwema. Yesu Kristo, ukatujaze neema ya kubadilika e Mfalme. Asante Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, asante Mtakatifu. Baba, ninakataa roho za usingizi, kila uvamizi wa giza katika kusanyiko hili. Yesu, tunashika mateka hizo roho. Kamata kila roho ya usingizi Baba, kamata hiyo roho ya usingizi Masihi, kamata, kamata, kamata Yesu. Ufalme wa kuzimu umesimama kwa ajili ya kuweka usingizi machoni petu. Tunajihisi kuchoka katika mili yetu. Kuanzia sasa tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Baba, tufungue Mfalme, tufungue Yesu, tufungue Baba, tupe nguvu ya ajabu katika macho yetu ya mwili na kiroho. Yesu, tupe kuwa macho hata ibada itakapokamilika, kwa utukufu wa jina lako Kristo. Na ni kwako Yesu tunaomba na kuamini. Pe Yesu makofi mazuri. Shangilia.